3 au saa 2, mpaka sasa sijaamka. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha mapenzi ambaye nyinyi mko naye kwetu, familia ya baba. Nimekaa hapa na nimeona vikundi mbalimbali. Kwanza ilikuwa ile kikundi ambaye kimetoka Migori, wamekuja kwa watu wengi, wengi wao nafikiri wameshaenda, na washukuru sana. Na kikundi kingine ilikuwa ya ICPAK, ile Institute of Certified Accountant, tena nimewashukuru sana. Tumekuwa na kikundi kubwa sana ya Baptist Church katika Kenya nzima, wale watu wa kanisa ya Baptist nimewaona. Nimeona sana watu wengine ambaye si kikundi lakini walikuja kama wanapita Silasia. Ile ombi yako nimesikia. Asante sana umekuja. Anasema nataka msichana kutoka nimchagulie. Hiyo siwezi ku take for granted. Na daughters of Raila mtachunguza sawa sawa, si ndio? Tumekuwa na watu kutoka mbalimbali. Tulikuwa na Kibuye Traders, tumekuwa na Bwana Mwangi wa Iria ambaye alikuwa gavana ya Murang'a, amekuja hapa. Jina lake ni Mwangi wa Iria. Kwa wale ambao wanajua Kikuyu, Iria ni maziwa, si ndio? Na ameleta maziwa, ng'ombe yenyewe ukiona, ukianza kukamua asubuhi, najua watu wa Kibera ni watu watano wajui maana ya kukamua. Wakianza kukamua asubuhi, utapata madebe mingi ya maziwa. Alafu tumekuwa tena na watu, sasa tumepata watu wa Kwale, na watu mbalimbali. Lakini wengi wenu ni wale watu ambaye mimi najua. Hakuna watu ambaye ni wageni hapa kwangu sana ambaye sijui. Kibera ni nyumbani kwetu, bedroom yetu. Huko mimi najua.
Kurekodi kidogo tu hivi tu. Kurekodi.
Unajua hata kama baba aliacha kuwa MP wa Kibera, hakuna kitu kinaendelea Kibera ambaye baba hajui. Kwa sababu muko na Jekonia hapa. Ha?
Landscape, portrait.
Aje.
Landscape ni gani?
Aje.
Portrait.
Aje, hebu njoo hapa kidogo.
Shika, shika, shika.
Na nani? Wacha niseme kitu juu ya huyu Ajek. Ha? Najua kuna wengine, najua wakina Ochieng wako hapo na wengine. Ajek, kama kuna mtu ambaye baba amefundisha mambo ya dunia, mambo ya kisiasa, ni wewe. Sasa ukirudi tena unasema nifanye nini? Kazi kwako. How to cope with the people of Kibera, Ajek anajua. Sasa kuna mtu ile utakuwa unakuja asubuhi mapema, tunakuja kuuliza maswali. Ile maswali yako ile ilikuwa nauliza umeshapatikana. Umeshapata. Kwa hivyo mimi nafurahi sana. Na ninafurahi na kila mtu ambaye amekuja. Nimesema na asante. Nimesema na asante, narudia tena. Na leo isikuwa mara yenu ya mwisho kuja kwangu. Unajua sasa mama ndiye anabaki. Na mama akitembelewa na watoto anasikia vizuri sana. Kwa hivyo msinitupe, msiniache, mtakuwa mkinitembelea nyumbani au popote nitakapokuwa. Na naomba Mungu awabariki nyinyi. Najua wengi wenu wanatoka mbali, wanaenda mbali, na msafiri salama, na Mungu awabariki. Asanteni.
Asante sana Mama Ida Odinga. Najua watu wa Kibra mlikuwa na zawadi pale juu. Twende pole pole pale juu, na mama atakuja na nyinyi mtangulie mbele.
So na moving ama nawacha tu. Picha tu hiyo nipige sio.
Kama ano uinjere kwa soko uinjere.